Tunavyoswali ndo malaika. Sasa kuna wengine wapo ndani ya sijida tu wako subhana rabbil ala bihamdi, subhana rabbil ala bihamdi. Tushafahamiana vizuri eh? Sasa unakuta ushaomba Mungu sana kwa kila hali, lakini mambo magumu. Sasa imani ikiwa ziko za sampuli tatu, imani ya kwanza iko levo ya malaika, imeganda pale pale tu. Tumefahamiana vizuri. Imani za mitume kila uchao zinapanda na maswahaba, lakini imani ya mimi na wewe zina tabia yazide wa yankus, zinapanda na zina sababu na zinashuka. Yazid bi taatillah, imani zetu zinapanda kwa taa ya Mungu. Ukianza tu kuswali tarawehe, kiamu, kwenda dawa, unakuta ile imani inafanya nini? Kuongea uungu. Wayankus bil maasiya washadaid, lakini sometime inashuka kwa sababu ya kuasi. Mfano zinaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yake sahihi anasema, manzana, atakayezini Mwenyezi Mungu anaivua imani katika mwili wake kama vile anavyovua kanzu. Ndio maana ukizini leo, waliyadhu billah, po kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya. Yaani zinaa ni sumaku ya madhambi. Kumsengenya mtu, jana nimezini bwana, kuna kumtesa ndo kumtesi mtu ndo nini? Unaleta utesi sasa. Yaani zinaa kama madeni. Leo umekopa 300,000 au jana umekopa 300,000. Kumwambia mtu hebu nipe 10,000 nitakupa hapo. Yaani huoni. Mimi nadaiwa 300,000 ndo nibabaishe 20,000. Unakuta vishilingi vimekuja. Na umezini, umelewa, umefanya riba, inafikia stage ule moyo unakufa mpaka unakata tamaa. Mimi naona sisimami tena Sheikh. Naona sasa nishakwisha. Sheikh tukasali. Da. Inshallah tasali, lakini nitengeneze kwanza mazingira Sheikh. Hata nikiswali mimi naona kama natwanga maji kwa kinu. Na mwanamke wa haram ndani Sheikh sijamuoa. Na kimada Sheikh. Ufikiri wenye vimada roho haziumi? Zinauma. Kuna mtu anapata fursa, Sheikh twende hija na kukatia tiketi, ambaye Sheikh ngoja nzeeke ndo twende hija Sheikh. Naona nitaharibu tu. Hela zenyewe inaachapa watu riziki. Sasa naona kama nitaenda kufia Maka. Maana zamani kuna itikadi ukienda Maka ukifia kule una dhambi. Watu wanasema ukiona dhambi urudi huko. Unarudi bwana. Unarudi. Wewe unaona kufa Maka mchezo, kufia Maka bahati. Kuna bwana mmoja simtaji. Kulitokea yale maporomoko mwaka juzi kule Maka. Akasema eti na bosi fulani nasikia naye kafa. Mmoja ana bahati gani mpaka afie huko huyo dhambi muzambituni huyo. Huyo anarudi na karudi kweli. Ambia huyu labda akafie kimanzichana huko. Afe Maka huyu we. Kuna watu wakati anatamaa sana. Kwa hiyo mwenye dhambi anarudi bwana. Kufa pale si mchezo. Kufa pale si mchezo. Sasa kupitia muktadha huu unaona imani zetu zinapanda, zinashuka. Sababu ya kushuka hiyo. Sababu nyingine, imani zetu tukipata mitihani, tukipata shida zikakolea, ule uungu sometime unapotea moyoni. Baadaye unasema, hivi kweli Mungu yupo au? Yaani namna nilivyokunguta ile dua ile, au ndo zugazuga tu bwana, tunadanganywa danganywa na Waarabu hawa. Unakuta unakuwa mnyonge. Hata mtu akikwambia mashallah, mfanyaje Allah, mwambie shehe niache kwanza, tulia basi, acha jazba. Hapo moyo unakuuma. Shida zikikukamata sawa sawa, waweza ukakufuru. Ni kweli si kweli? Unakuta unaongea peke yako.
Sasa naona haya majanga haya majanga haya. Tena saa nyingine unaweza ukakufuru kwa sababu ya neema. Maana kuna neema zingine zinashughulisha. Kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa na njaa hizi, lakini ni neema. Yeye alikuwa tena anaongea maneno mabaya, nikamwambia usiseme bwana, usiseme. Njaa ya kwanza ameingia baleghe. Sasa ile baleghe ikawa inampelekesha, hana uwezo wa kuoa. Anasema akiona kuku anafukuzwa na jogoo, yeye anaona wivu. Kuku anafaidi namna hii, alafu mimi siwezi. Wewe ushamjua, ushamjua. Sasa akawa anasema maneno, ikiwezekana Allah hizi nguvu ondosha, wewe umenipa nguvu afu unipi hela ya kuoa. Sasa angalia maneno, hata hakuzini sipati. Maana ukiwa umekaukiwa upati kweli. Yani ina maana shata khayyar, hata anasema hata nikienda kuzini siku hiyo nitasema alhamdulillah, nishapoza injini. Nikamwambia janga hilo. Sasa bora Allah uniondoshee ya matamanio, maki umenitia matamanio na hunipi hela ya kuoa. Ukimtizama kama mwehu hivi, lakini wanasema vitu vitatu vikikutesa Sheikh, yani we maskini. Wanasema ikiwa pakulala panakusumbua, shehe we maskini. Unalala sebleni, wa mwisho kulala saa 5 ndio unalala alfajiri mapema kabla watu hawajaamka. Unalala magetoni, unalala msikitini. Maisha magumu hayo, magumu, usiombe. Shekhe wangu, hata unakaa huko mwisho wa dunia, upepo ndo unakogeuzia huko, hata jua halifiki haraka, lakini kama ni pako umeondoka hiyo adha. Pakulala pakikusumbua, na usumbufu wenyewe kwa lugha fupi, ukiwa bado unapanga, ukiwa unapanga una amani shekhe. Inawezekana yule mwenye nyumba tu anapita kusalimia tu, wewe roho juu. Hata kama umelipa kodi juzi, jamaa, ndivyo sivyo? Unaweza kusimama pale, mzee vipi, kwema? Hata una mkeo hujiamini tena. Yaani yule mkeo tu akikwambia mwenye nyumba kaja, alikuwa anasema vipi, mlizima zima maredio mmefunga pale palipobomoka hajapaona pale. Yaani huna amani, huna amani. Na ninakuambia amini, watu wote ambao hawajajenga kila kimeweza kuswali la kwanza, Mungu nipe nyumba. Au mnasemaje? We mtu kapandisha vyumba viwili, ukoo mzima unajua, ukoo mzima. Kwa sababu kujenga si jambo dogo. Wanasema anayejenga, kuna anayejenga na kuna ambaye alimradi tu. Ukimsikia mtu akwambia anaenda kutembelea kiwanja, ambia huyo bado mzinguaji huyo. Kiwanja hakitembelewi, itakiwa ujenge. Ukifika kuna msingi mpaka umetengeneza ile blue. Umeona? Jengo limenasa pale, aliendelei. Kujenga si mchezo. Kwa hiyo mtu akiwa na chumba kimoja, we shekhe ushauaga umaskini. Lakini hata kama unaishi hotelini unalipa kodi kila siku unazo, we maskini shekhe, we maskini. Hili la kwanza. Wasema cha pili, na huu ndo mtihani mkubwa, kisikusumbue. Kikikusumbua shekhe, we maskini. Unajua kitu gani? Hapa tumboni hapa hakuna kitu kibaya kama kupiga mahesabu. Yeah, leo sasa tunakula nini? Sasa sometime huna hata familia, uko peke yako na unataka kufa na njaa ndani, si mtihani huu? Hapo imani inaporomoka shekhe. Kuna mwaka fulani hivi, sawa, tulikuwa magetoni na jamaa yangu, njaa ikatupiga madarueshi, tukasema hii sura tu Yasini ina baraka bana, tusomee maji alafu tuyapige tunywe. Tukachukua jagi la maji lile, Yasini wal Qurani, kila haya tunapuliza bwana, tukayapiga yale maji, matumbo yalituuma na njaa zikazidi. Njaa zikazidi. Wewe unaona mchezo? Yaani achana na chochote shekhe, njaa. Allahu akbar. Njaa isikie hivi hivi.
Unajua kuna vitu viwili viko same. Wanasema afadhali uchoke kwa sababu ya kazi kuliko ukachoka huna kazi. Yule anayechoka kwa sababu ya kazi kachoka, sasa mgongo unaniuma tokea jana, mimi miezi miwili shekhe stoki ofisini, mimi nakaa nafanya kazi, analalamika, lakini ndani anafurahi kuliko yule ambaye anachoka hana kazi, anazunguka huko, bwana vipi? Hatujapata leo, tumerudishwa bwana, nimeenda mpaka huko, afu unarudi njaa inauma na kichwa, maana njaa ikiuma shoga yake kichwa. Vipi? Leo kapa bwana. Tena alipofika bwana akamwambia we kazi hamna. Basi unarudi umo njiani tena umetembea kwa mguu, afu kazi unafuatilia Ubungo. Hapo unachoka vibaya. Basi pia njaa, afadhali njaa ikuume bize. Njaa ikuume wamechelewesha kupika, hiyo njaa haiumi. Njaa ya kuamua haiumi. Ndio maana saumu haina njaa. Lakini njaa inakuuma una kitu shekhe, japo ile chai ya asubuhi inauma hatari. Kinachosababisha iume sana ni hizo stress, mawazo, tawil alfikra, tawil almada, ile mawazo. Sasa inakuwaje? Afu mimi ndo mtu wa mwisho, hakuna kunisaidia. Sasa unaenda kwa yule mtu umetegemea, ngoja niende kwa Sheikh Othman Michael pale, rafiki yangu. Sasa ukija kwa Othman Michael ufikiri unaanza pale pale, Sheikh, hebu nipe 2000. Kwanza unaanzia mbali, unatoa aibu zako zote. Bwana, waifu usiku si tumbo likamshika bwana. Alafu na kale katoto kangu kadogo kameota majipu majipu. Shekhe bwana, alafu tumegombana na mke wangu jana, tumepigana shekhe. Yote hayahusu. Unajieleza vyote vile, alafu then bwana sina hela. Kwanza unakasirika, unanuna. Ndio maana nasema neema ya pesa, mtu akiwa na pesa hupoteza marafiki kwa njia hizi mbili. Kwa sababu wale marafiki watakuja kumuomba, hatowapa, watamnunia, watamuita na roho mbaya. Au atawapa, atawakopesha, watapotea jumla jamala. Yaani dunia ina mashaka hii, na huu ndio uhalisia. Mnanielewa? Lakini naam. Sasa njaa ikikutesa tumbo, fanta miskinun, we maskini. Wanasema jambo la tatu likikutesa, shekhe, we maskini. Jambo la kimaumbile, hisia. Hili jambo na akili zako timamu, unafukuzia mwanamke anayejiuza shekhe, na umetoka Ijumaa, unasali kijana mzuri, unajua unayoyafanya uko geto mwenyewe, mpaka unasikitika, da, maisha haya. Hilo nao ni umaskini. Na ukifanya mchezo, heshima yako inaweza ikashuka one time, waweza ukabaka shekhe. Kwa hiyo haya mambo matatu haya yakikukuta, yakikukunguta kisawasawa, imani inaweza ikaporomoka. Ndio maana Mtume hajakosea usema shirarukum uzabukum, mshari ni yule ambaye hajaoa, mshari wenu. Kwa hiyo njaa nini? Sasa hivi vitu hivi ukiwa unavyo vinasababisha imani kuporomoka. Pia maasi yanashusha imani. Sasa mpango mzima ili imani yetu, kwa sababu imani ni kitu cha thamani sana. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu imani ni kitu cha thamani na ni kitu muhimu, haitakiwi kwa thamani yoyote kuipoteza imani, eh? Na kuna wezi wanaoiba imani, Ibilisi anaiba imani, sawa eh? Maisha yanaiba imani. Kwa hiyo hii imani itakiwa ihifadhiwe, sawa eh? Imani tuitafute, alafu tuitafutie mazingira. Ile chupa ya chai ile chai mazingira yake ni ya moto. Ili iendelee kuwa moto itafutiwe thermos. Ikipata chupa ile itaendelea kuwa vile vile. Ikikaa pembeni itapoa, itakuwa imeshaharibika ile chai. Sasa imani yetu sisi ili kuihifadhi, kwanza tufukuze kwa njia tunazoweza umasikini, ukata, tuwe wakwasi. Sasa tunaufukuzaje umaskini? Ndio nakuja hapa sasa.
Umeambiwa utoe sadaka Sheikh, umeambiwa uswali usiku, msalie Mtume, na umejaribu kwa muda mrefu, unaona bado mambo hayafunguki. Kwanza hayo mambo si ya kweli, kuna setting haiko sawa, kuna setting haiko sawa. Kwa sababu siku moja tu ukipitia shida wewe unachanganikiwa kweli kweli, kutokula siku moja. Kwa hiyo hakuna hata nafasi yoyote inayoturuhusu sisi tubebe dhiki, takiwa tubebe furaha muda wote. Sawa eh? Sasa ukiona umefanya hizi dua zote bado mambo hayajakaa, sasa nakupa siri shekhe wangu, hizi dua zina utaratibu na kila dua ina sehemu yake, na ukiisoma si sehemu yake haileti nataiji, majibu. Utapata thawabu tu umemtaja Mungu. Saa nyingine unaweza ukapata hata dhambi dua ukazisoma sehemu si yake. Haya, mfano ukasoma Qur'ani chooni, vipi? Mtihani mkubwa. Aha. Alafu vile vile dua ya nyumbani unaenda kusoma msikitini, ni sehemu yake ile. Dua ya chooni unasoma nyumbani, utakingwa na mashetani kweli wewe? Alafu dua ya nyumbani unaenda kusoma chooni, watakuvamia. Lakini zote si dua, na zote si umemwomba Allah, na zote zinamtaja Allah. Kwa hiyo kila kitu kina place yake. Sasa funguo ya maisha, kuna kitu ukiona zile sababu zote zinazoleta riziki umezifanya, alafu bado kuna kitu kinachoitwa kijicho na hasadi kimekushika. Hichi katika mambo marefu, lakini kwa kifupi tulikigundua kwa Nabii Allahi Ayubu alayhi salam. Kwa sababu Nabii Ayubu alikuwa na neema nyingi, akashikwa na mitihani, alimuomba Allah sana miaka 18 anapiga dua, na huyu ni nabii wa Allah, kapiga sana dua, lakini mambo afadhali ya jana. Kila akizidisha dua anazidi kuoza, anazidi kupoteza, mpaka akawa mtu mwenye kufilisika, muflisun sifrul yadaini. Lakini baadaye akaja kuogeshwa hasadi na kijicho na Sayyidina Jibrilu. Alivyoondoshwa ile hasadi na kijicho, zile dua zake adhiya wal adhkar, dua mbalimbali alizokuwa akipiga na zile adhkari, shekhe zilijibu mpaka Allah asema wa atainahu ahlahu mahum rahmatan min indina, alafu wa dhikra lilabidin. Alifiwa na watoto 14, alivyoondoshwa hii hasadi akapata watoto 27. Shekhe, habari nzito. Alipoteza mali zake zote, lakini the end Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamfungulia. Sasa na wewe unayenitizama na wewe unayenisikiliza, niseme kwamba hivi inawezekana na wewe umepatwa na hasadi na kijicho. Kwa hiyo ushauri wangu, wasiliana na mimi, inshallah nikutengenezee mambo yako kama kwa kiasi sisi vile tunajaribu kutengeneza yetu. Unajua mambo yanategemeana eh? Njoo uoshwe kijicho vizuri, alafu upate pesa na si utupe. Sisi tutapata kupitia wewe kukushughulikia, na wewe utapata kupitia ile metiskasi yako, kupitia zile shughuli zako eh? Na sisi wenyewe wafanya dua, vijicho vikiingia, hata wewe utakuwa mzito kuja kwetu eh. Kwa hiyo hata sisi tuko makini kweli kweli na macho, kwa sababu Mtume amesema la ainu we haqqun. Kuna mtu anajimwamba fai midam yeye anafanya dua basi hakuna anayemweza. Hiyo habari hakuna hiyo. Kapigwa Mtume kipapai bwana. Kaumwa kichwa nusu achanganikiwe. Uchawi aliopigwa Mtume, mimi na wewe bado hatujapigwa. Na kuna watu wamepigwa sasa hivi vipapai, wapo vitandani wasubiria kufa leo au kesho. Kwa hiyo sasa ili jambo la hasad na kijicho nalijua vizuri na nimebobea. Si unajuaga mtu hang'atwi na nyoka mara mbili, kiguswa na jani tu anaruka. Mi vishani ng'ata vijicho na hizo hasadi sana, tena hizo ndio zimesababisha na mimi kufanya tiba sasa. Kwa hiyo sasa yoyote yule, mimi nikimtizama mtu tu usoni namjua huyu ana hasadi zimemkamata.
Shekhe, zinduka basi. Unajua ubaya wa hasadi, hasadi inapigwa kitaalamu, ikishakupata hata haya mambo ya tiba ndo hutaki kabisa, yaani mpaka ihakikishe umeisha. Sasa haya mambo ya hasadi sio mambo ya khurafati, yamekuja ndani ya Qur'ani, na Qur'ani ikileta kitu ni true. Wa min sharri hasidin idha hasada, hizi uzioni? Alhusad kathurat, mahasidi kila kona. Kuna hasadi zingine za wanyama tu, jicho la ng'ombe lile likakung'uta hasadi, majini ndo usiseme. Sasa wewe hatujui una hasadi za watu, sijui majini, sijui mashetani, na unakwenda tu. Ndio maana mwaka wa 40 kiwanja una kila siku mzee wa chumba na varanda. Dar es Salaam yote hii unataka kuimaliza. Leo uko huko Tabata, kesho upo Kimara, kesho kila siku unahama. Au umekaa na nyumba, umekodi nyumba mpaka umefanana nayo, unaitwa mlipa kodi hodari. Mwaka wa 40 huu wewe una kodi tu. Maisha hayapo hivi. Maisha ya Muislamu hayako hivyo. Maisha ya Muislamu baitun wasia, nyumba yenye heshima, yenye ramani. Dining room iko wapi? Kitchen wapi? Bedding room iko wapi? Master iko wapi? Public iko wapi? Jikoni ni huku, sijui huku, kwa wageni huku. Lakini wewe unaingia kwenye chumba, sifa zote, hicho hicho ndo jiko, hicho hicho ndo master, hicho hicho ndo hivi, hicho hicho ndo kitanda. Kweli akija mzazi wako anaona unapolala hapa. Kuna kabila kama wale Waarabu wale hawaingii chumbani kwa shemeji yao au kwa mkwe wao, hiyo kwa aibu. Aibu. Lakini wewe usharidhika. So una kitanda cha 6 kwa 6, 6 kwa 6 hakitufai, chumba chenye kimoja, 5 kwa 6. Sasa ndo unaita watu mpaka waje kwako ili waone kile kitanda. Unaona una vitu vingi, una vitu vingi ngapi? Kochi lenyewe si moja, nafasi ishaisha. Ukipita mpaka upite upande upande hivi. Hapa shekhe ndo niko na wife hapa. Unaona mnene. Hapana bwana, hiyo ni sehemu ya aibu hiyo. Si pa kuingia hapa. Hayo sio maisha taradhia. Kwa hiyo lazima mtu kujifanyia isaia, yani kujifanyia bahthi, tafiti, uwe mtu wa future. Miaka 5 iliyopita nilikuwaje na sasa hivi nachemsha? Sawa eh? Kwa hiyo lazima tujaribu katika njia mbalimbali. Tumefahamu vizuri eh? Kwa hiyo njoo tukuangalie inshallah, utolewe hasad. Na kama hauna ni kadari tu, pia itakuwa mkinga kwako, kwa sababu inawezekana mambo pia huenda kwa umri na watu hupewa kwa zamu. Inawezekana sasa hivi umeanza kunyoshewa ukakungutwa na hasadi. Maana saa nyingine macho hayakuoni ila ule wakati wa kupewa jambo. Kwa hiyo haya maradhi haya ya hasadi na vijicho msiyapuuze, ndo nuksi zenyewe hizi, msipuuze kabisa. Tena kuelekea miezi hii mitukufu hii, kuelekea mwezi huu wa Shaaban na Ramadhani, dua zitakuwa zina kabuli. Dua zitakuwa zina kabuli. Mimi mwenyewe binafsi baada ya kuyasema haya, inshallah mkiondoka nitaka nikafanyie tiba ya hasadi, kajifanyie. Sasa una utaratibu, kila nikisafiri mkoani lazima nifanye tiba hizi za hasadi. So kila mji una shari zake. La pili ni maradhi ya mashetani, kupandisha, kufanya hivi, na hizi zina dalili nyingi. Itoshe tu mambo kutembea tembea mwilini, na yenyewe pia yanasababisha mambo kuwa magumu, shilingi haionekani. Pia kama una madudu haya, njoo usomewe, njoo yatolewe, inshallah utapona. Na mambo mengine, huna majini, huna hasad, lakini una uchawi, kichwa kiachi kukuuma, miguu ganzi muda wote, mara saa nyingine unawehuka, unakuwa kichaa. Kabla hajazidi, shekhe njoo. Maradhi mengine yanapandikiziwa. Kwa hiyo haya mambo haya kila mmoja amtumie anayemtaka, anayempenda, kwamba shekhe kasema hivi. Kwa hiyo Ramadhani tutaendelea na matibabu. Mawasiliano yanapita hapo, hatuko mbali. Sisi tuko nchi ya Tanzania, eh? Halafu tuko mkoa wa Dar es Salaam, kata ya Ilala, sijui wilaya ya Ilala, sehemu yenyewe ukiuliza tu Buguruni Rozana. Ukitoka Kenya, ukishuka kwa Tawakal au Tahmidi pale mjini, tupigie simu, chukua tuktuk au taksi au pikipiki, halafu mpe namba yetu atupigie, mara moja tutakuja kukupokea. Lakini pia ukitokea Zanzibari, ukishuka tu bandarini, mpe mtu wa bodaboda simu au bajaji, tumwelekeze tulipo. Lakini pia ukitua airport, kwa sababu sisi ndio tupo jirani, aidha tunaweza tukakufuata au mpe taxi driver simu tumwelekeze tulipo, akulete na tumpangie sisi bei ili wasikupige sana kwa sababu wewe mgeni. Lakini umetokea Kigoma, wapi upo kwa treni, umeshukia posta kule, pia tupigie simu. Lakini pia umetokea mikoa kwa mabasi, basi ukiwa kwa Magufuli kule Mbezi, tupigie inshallah, tutakuelekeza, utapokelewa. Uzuri ulioje, sisi tumekaa katikati ya umji. Kama unavyoona Singida nkaribia katikati ya Tanzania, na sisi kwa vyombo vya usafiri maksudi hatukutaka tukae Kariakoo kule, kwa sababu kule Kariakoo vurugu nyingi sana, na mtu wa airport tunamfanya kuwa mbali. Tumekuja kulenga Buguruni ili watu wote watuangalie hivi. Hakuna hata msafiri ambaye anatuweka mgongoni, wote ni hapa. Anayetoka Mtwara anatuangalia, anayetoka Singida anatuangalia, anayetoka huku sawa, eh? Kwa hiyo tupo katikati, kwa hiyo ni rahisi kufika, na ni sehemu haina vurugu sana ya usafiri, na usafiri wake upo wa kila sampuli. Ukitoka Mbezi gari za Buguruni ziko, ukitoka Mbagala gari za Buguruni zipo, ukitoka sijui Kimara gari za Buguruni zipo, ukitoka Posta gari za Buguruni ziko. Kwa hiyo haya yote haya tumeangalia ya mbele kwa ajili yako. Njoo upate huduma yako. Uzuri ulioje, inachukua muda mfupi, siku 2, siku 3. Itokee maajabu ikawa wiki, lakini muda mchache kaendelee sasa na kupambana. Pengine wewe ni tajiri mtarajiwa wa siku za usoni, pengine wewe ndo yule binti wa kimalkia na kifalme ndio itakiwa umuoe wewe. Pengine wewe una mtoto ambaye umebeba mgongoni mwako ndo atakuja kuwa president wa Tanzania baadaye, lakini humtoi kwa sababu ya hasadi, wa uchumba usimami kwa sababu ya hasadi, riziki haziji. Pengine tumbo lako litabeba watoto wa maana kabisa, watakusaidia, watasaidia jamii, lakini riziki hazikai kwa sababu ya hasadi. Usipoteze neema yako. Tumeamrishwa tufanye hivi. Maneno ni mazuri, itakiwa kama tuendelee, lakini na sisi wakati wetu hauturuhusu. Tuagane, tuseme tukutane wakati mwingine kwa kusema wa ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.